Mbona mnakaa kama mmelala? Tusalimianeni, hebu inueni mkono nione tuko. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, I want to state this, ya kwamba nchi za kizungu hawawezi ishi mzuri bila Afrika. Amerika kujiondoa kwa huu ni kejeli kubwa kwa Afrika, sababu ndawa ambazo wanatusaidia nazo ama misaada ambayo wanatupatia ya ndawa, ndawa zenyewe zinatengenezwa na miti ya kutoka Afrika. Kila kitu mlikuwa mnaona hapa, titanium inachukuliwa inapelekwa Amerika, huku wanafukuzana na wanyamapori wakiua rhino, wakikata pembe wanaenda kutengeneza dawa. Kwa hivyo they cannot stand on their own without Africans, sababu minerals zote, hiyo miti inayotengeneza ndawa, ile chemicals zinaokorogwa ndio zitengeneze hizo ndawa, zinatoka wapi? Afrika. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi napinga yaliyosemwa na rais wa Amerika Trump ya kwamba kuondoa msaada ya kindawa katika WHO. Mr. Speaker, kusema ule ukweli, Trump yeye mwenyewe anajua without Africa they are going nowhere. Na sisi wa Afrika tujikaze, sababu miaka yote hatuwezi kuwa tunategemea msaada kutoka kwa wazungu. Mahospitali zetu, maprofesa wetu wa kuresearch waweze kuresearch hizi vitu, tuweze kutengeneza ndawa zetu hapa Afrika, tuachane na zile za wazungu, sababu ukiona mtu anakuweka kidole karibu na macho, baadaye atakuja kufanya nini? Atakutoboa macho na kidole. Hii sasa imeanza na Amerika ya kutukatia msaada ya dawa, baadaye watakuja kufanya nini? Watatuondolea kabisa. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi naomba Afrika tusimame, tuache kuwa tunategemea misaada kutoka kwa hao majamaa, kwani hatuwezi ishi bila hao majamaa. Hiyo miaka 1963 Kenya hii ilipopata uhuru, kulikuwa kuna wazungu hapo wanatusaidia. Wazee wetu walikuwa wanaingia kwa ile msitu wanatengeneza miti na inakuwa ndawa na inaponya watu. Hata hiyo kansa ilikuwa inatreatiwa na wazee wetu na wakati huo. Sasa wameleta ndawa za kizungu zimewekwa vitu vingine hatuelewi, wanakuja kutulingia nazo. Mimi nikiwa na hiyo kansa naweza kuingia kwa ile msitu nitafute mti nikunywe na hiyo kansa ipone, na maombi ya Mwenyezi Mungu. We never, hatutegemei sana wazungu, pia Mwenyezi Mungu yuko atatusaidia. Kwa hivyo mimi namuunga mkono former president Uhuru Muigai Kenyatta ya kwamba tuache hii kasumba ya kutegemea wazungu, turudi sasa wenyewe kama Waafrika, sababu kila kitu tunacho hapa Afrika, tuweze kutengeneza madawa zetu na tuendelee mbele. Asanteni sana. Ya pili, Mr. Speaker, sisi tukichagua Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuwa na miaka 54. He was the youngest president in the world by then, 2022. Na kusema ule ukweli, mimi nimeangalia na nimetafakari hii uongozi sana ya vijana ni kama kweli haikeshi hii ngoma. Mr. Speaker, kama tumechagua president, the youngest president in the world 2022, amekuja amekuwa rais, ndio rais wa kwanza kuuza airport yetu, ndio rais wa kwanza kuuza Kenya Power and Lighting, wakauzia Ketraco.
Mr. Speaker, mimi nimeona ndugu yetu jana Mheshimiwa Kindiki Kithure akiambia Gachagua, "Wewe wacha bwana, wewe sijui." Mr. Speaker, iko maneno. Speaker, mimi nataka kuambia chairman wangu, mimi ni mwanasiasa. Ile mada nimeitaja mzuri na nimeieleza. Hii ingine kidogo yangu nikieleza ya kisiasa, kuna ubaya gani jameni? Kuna ubaya? Hapa ni uwanja wa nini? Wa siasa. Mr. Speaker, nilikuwa nasema namna hii. Jana nimeona ndugu yangu the deputy president, anaitwa Kindiki Kithure, Onesimus Kindiki Kithure, professor, anasimama kwa TV anaambia Gachagua, "Wewe, ati wewe kazi yako ni kuhakikisha Ruto ataondoka 2027. Hakuna kazi ingine." Mr. Speaker, mimi nataka kumwambia namna hii. Hatukuchagua William Ruto aweze kuwa partisan ama aweze kuwa pande moja. Tulimchagua aweze kuhudumia Wakenya wote bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila, bila kuangalia rangi. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, na nataka kuambia kabisa ndugu yangu Kindiki Kithure ajue hiyo. Rigathi Gachagua ni spokesman wa mlima. Hiyo hakuna mahali itaenda kinyume na hiyo. Mr. Speaker, Kindiki Kithure anatoka Tharaka, mimi nimetoka Meru. Aliuliza ati Gachagua alifanya nini? Yeye hiyo miaka wamekaa, hiyo siku amemaliza hapo akiwa deputy president. Hata mkutano hajawahi weka kwake pale Tharaka County. Anakutana na watu Nairobi. Ni harusi. Mr. Speaker, mimi nataka kuwaeleza namna hii ya kwamba watu wa mlima mahali Rigathi Gachagua atatuonyesha, na tuliona akipointia Kalonzo Musyoka, hapo ndio tuko. Tuko na mifuko yetu tumebeba, tunaelekea kwa nani? Kwa Kalonzo Musyoka. Na hiyo nasema bila kuogopa mtu yoyote. Sababu Mr. Speaker, hakuna jamii haina kiongozi wao. Ukienda kwa Wakisii, kwa chairman, kiongozi wao sasa hivi wanamleta Matiang'i. Ukienda kwa Wajaluo wako na baba Jaramogi Odinga Odinga, Raila Amolo Odinga Odinga, Agwambo. Ukienda huku Meru na Mlimani tuko na Rigathi Gachagua. Ukija Ukambani tuko na Kalonzo Musyoka. Ukienda Uluyani, hapo ndio kidogo kuna tashwishi, sababu makingpin ni sita. Iko Musalia Mudavadi, iko Moses Masika Wetangula, iko Atwoli, iko Natembeya, iko Eugene, iko na huyu mjamaa wa kugonganisha ng'ombe, huyu wa kugonganisha ng'ombe, Boni Khalwale. Kwa hivyo, Mr. Speaker, hakuna jamii ambayo haina viongozi na kiongozi wao. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia ndugu yangu Kindiki Kithure atulie, atulize mpira. Hii uwanja mdogo. 2027 tutaonana na wao wakiwa pande ile, wakiwa na William Ruto. Na mimi sioni kama kuna kura atapelekea William Ruto. Sisi ndio tulisupport Ruto na tukampeleka pale alipo. Yeye hakuna kura atakuja naye kwa William Ruto. Hapa 2027 kuna ngoma moja tutakuwa tunaimba hapa. Wesa kwegwa mwaka undu, kekalanga kekwetwa, ni ndalili sya maundu. Kula sitũ sya Ũkamba, sya kĩvĩla kĩu kya ĩlũ, kya ũsumbĩ twĩnengae Kalonzo. Asante sana, Mr. Speaker.